Hali eh?
Kama
Freshi.
Hawajambo.
Oa.
Oa, vipi mwanangu?
Ha?
Kama kaa.
Kama kaa vipi?
Fresh mwanangu. Unatoka ni?
Kutoka?
Kutoka nini kuingia ingia mambo fulani hivi sehemu fulani hivi.
Ah, kutoka halo ndugu yangu. Mi nipo tu.
Dai bwana, sasa hapa ndugu yangu bwana. Kuna jambo nilikuwa nahitaji unisapoti bwana, huwezi amini yani unisapoti bwana.
Yeah.
Afu wewe ndo mtu wa mwisho, naitwa yule mtu wa mwisho nani? Mtu wa mwisho nani? Nikasema mtu wa mwisho ndugu yangu familia. Je, wa kusmata Eddie Betoni, Pacheco 28, Jabiri Samlati. Maisha Singapore. Da, mwanangu bwana ulikuwa mtaalamu sana. Hapo majina yote sijui umeyagunduaje mwanangu. Alafu nickname zote kali.
Ah, hiyo sio mimi, ni mitaa tu.
Ah, mitaa ndio imekufunza. Ah, mwanangu noma sana mwanangu. Hapo leo bodaboda ana mechi ni?
Wana mechi wapi? Vurugu tu hizo washashiba.
Eh, bwana sasa ndugu yangu bwana. Mimi bwana hapa kipengele changu. Oa bwana. Ah. Uje sometime napo kumwambia mwanaume mwenzio hivi ana kwa ana nayo nakupo kama ngumu kidogo.
Ah, unasema tu.
Sasa hapa ndugu yangu bwana familia mimi na bwana eh. Ah, yani kama nakuonea aibu hivi ujue, huwezi amini.
Ah, unaona haya?
Kama naona haya kukwambia.
Basi wewe kama unaona haya mimi nipo tu hapa.
Ah, sasa unasikia? Hapa haina budi, inabidi tu nikwambie. Inabidi tu nikwambie ili ujue. Mimi hapa mwanangu, da sema naona haya kweli mwanangu kukwambia. Da.
Ah, unaona haya?
Yaani kama anakuonea aibu hivi kwa sababu umeona hicho kipengele chenyewe. Hicho kipengele chenyewe mwanangu utakuwa umeniokoa vibaya mno kwenye jahazi ambalo sijui hata nilikuwa nazama muda gani kwenye bahari ambayo ina maji mengi. Afu radi linapiga, mvua inanyesha, kwa boti inakuwa inaenda hivi inaelea. Kwa hiyo niko hapa maji ya shingo.
Ah, sasa mimi mwanangu binafsi kusema kuogelea utashuo misi. Na hakuna mtu anayeogopa maji kama mimi.
Ah.
We ujiulizi kwa nini mimi bichi siendi?
Ah, wendi bichi?
We, mimi na maji tofauti.
Hata swimming nini wewe huendi? Sema atakuwa na mechi leo. Si umeona hata fujo zao maone kibao nini? Kwa hata swimming ile uendi mwanangu.
Mimi swimming siendi. Mimi naogopa maji mwanangu, naogopa sana maji.
Sasa unaogopa maji bora unachota kwenye ndoo unaoga.
Bora hayo.
Ah, kina kifupi hicho.
Kuliko ya bahari.
Ah, mimi nina changamoto bwana kama 40,000 hivi ndugu yangu nikiipata utakuwa umeniokoa kweli yani. Kwa sababu nitaka nikudakie tu juu juu nikwambie. Nina changamoto ya 40,000 hapa mwanangu, da maji ya shingo. Afu nikiangalia mtoto mwenyewe mwanangu mkali kinoma yani. Afu usema hivi hivi tu. Nimwache hivi hivi kwa Dodoma. Unajua mtoto katoka mkoa unajua mwanangu, huwezi amini. Katoka mkoani. Alipotoka mkoani mimi aliniambia, kwanza juzi ndio nilichati naye. Akaniambia mimi nakuja huko kesho, ndio ambayo leo. Nikamwambia fresh wewe njoo. Yeah, sasa dakika za mwisho ndo ananielekeza wewe tafuta sehemu basi mimi nikija nipoe. Wewe unajua mimi nakaa kwa mama yangu pale. Yeah, sasa pale jao kama. Alafu mwenyewe sina mission, nikaona bora hapa nimfuate familia yangu. Akinipa hata hiyo 40,000 mimi walau yule demu nijue kabisa naishi naye vipi. Kwa sababu dharau mwanangu, huwezi amini, mwenyewe kajiseti mwenyewe. Anaambia bwana mimi nakuja huko kwa ajili yako. Nakuja huko, nakuja kukupa kitu ambacho hujawahi kupewa.
Wapo wewe unatafuta hela uende ukaishi na demu, si ndio?
Hapa sasa ndo nikaona sijui kwanza niende kwa familia yangu pale. Akanazimia hata 40,000 mimi nikajidai. Kwa sababu gani mwanangu? Nilipokuja kuona dharau. Haiwezekani mimi niko sehemu ya kulala afu mchumba kashapanga promise ya kuja mpaka mtaani ya kulala na mimi. Hapo yote. Kwa hapo mimi sijamjua kama ana mapenzi kweli na mimi moja kwa moja au anakuja ananipa hapo anaondoka. Ila alichosisitiza yeye, ananiambia mimi nakuja huko na kashafika da. Kafika sema
Basi mimi mwanangu nikupe hongera. Alafu kingine mwanangu hapo nikupe tu pole.
Oa, mtoto mkali mwanangu Jay. Mkali, ana shepu kali.
Pole.
Pole.
Afu mweupe.
Bado nakupa pole hapa.
Mweupe vibaya mno. Sasa nikasema da, leo sina hata hela, afu mchumba ndo kasha kuja.
Pole, pole sana ndugu yangu.
Maana hapa nikamcheki familia akinitia 40,000.
Ah.
10,000 hapo na 5,000 natumia nauli ya kujia hivi boda boda.
Ah. Ah.
Afu 20,000 ndo nalipa loji. Hiyo hela nyingine inobaki ndo nakula.
Ndio maana mimi nimekupa pole mwanangu, wewe pole tu.
Pole wapi wakati mzigo ya maana mwanangu, unafikiri nimepoteza mjua mbaya? Sio mbaya. Angekuwa mbaya sawa ungeniambia pole. Mchumba mkali.
Pole.
Ni noma.
Ndio una shida na hiyo hela?
Eh, ndio nilikuwa na shida na hiyo hela mwanangu, ukinisaidia hiyo 40,000. Ah, mbona utakuwa umeniokoa sana mwanangu.
Ah, hiyo pole hiyo.
Yaani mchumba mwenyewe ataniletea dharau yani. Yaani kuna namna ile ya mwanaume yani unajikwepesha kidogo kwa mwanamke, hata kama yeye atatoa lakini wewe unacho.
Hiyo pole. Hiyo ndio hapo na wewe. Hapo ndo na mimi napokupa pole kwa sababu gani unajua? Mimi nimevaa ile koti mwanangu, nipo hapa. Napiga hesabu niende nikamkope yule.
Nani?
Niingie shop pale nikamkope yule mchizi yule. Nipate hata angalau na nilimkate nije kunywa chai, nina njaa. Yaani nina njaa mwanangu, hapo ukiangalia sasa niko apechi ya lolo. Ah, njaa nilokuwa nayo hapa kabambe ndugu yangu.
Unajua mkali mwanangu ana shepu nyuma nzuri mwanangu, yaani mtoto yuko vizuri kila idara, mimi Yaani mtoto ni mzuri, ana kashepu fulani nyuma tight.
Wewe ndio maana hapo.
Yaani akisema hivi kama kuna picha moja alinitumia hivi kavaa kanga. We! Noma.
Mimi ndo hapo napokupa pole hapo. Hapo ndo napokupa pole mwanangu. Yaani hapa mimi ndo napanga mpango hapa, sijui naenda kuchukua vipi hiyo nanili. Ile. Mimi mwenyewe hapa ningepata hata sehemu.
Sema hata nani hata 30,000 kama unayo kitu.
Mimi ningepata tu sehemu ya kula ningechukua. Kula tu. Sitaki hela, sitaki nini. Nile tu yani.
Da.
Na njaa kweli kweli mwanangu hapa nilipo. Angepata sehemu nile, angekuwa unyama.
Unajua niliwaza kitu kimoja hivi.
Wewe nimewaza vingi.
Niliwaza simu yangu niiweke bondi, lakini sasa simu ndo nawasiliana naye.
Ah.
Umeona hii hapa hii? Nilipanga niweke bondi, umeona? Lakini huyu hapa sasa hivi kaniambia nimpigie. Uweze amini.
Ndio umpigie.
Eh, sasa ndo atakupo ipo njiani wanakuja.
Mpigie. Wewe mpigie mwanangu.
Sasa kwa tunafanya.
Wewe kwa uhakika kula una.
Ah, yaani wewe ukishanigea 40,000. Mimi uhakika kula nao kwa sababu mchumba sina tamba naye hapo. Hapo tunakula sehemu yote na wachumba huwa mara nyingi wakishakujaga kwa wanaume hivyo wanakula chips yai na maji, juice.
Kwa hapo ushakula.
Mimi hapa sijala. Yaani mwenyewe si ndo namsubiria yeye afike ili tule wote kwa mimi nakuwa nakula naye yeye sasa mpenzi wangu kwenye hela mimi sina uhakika sasa.
Pole mwana. Pole. Utafuta wewe unaweza wapata.
Kwa hiyo hapo una hiyo 40,000. Da?
Sina mwana.
Sasa mtoto alivyokuwa mkali hivi mwanangu, si ndo basi tena mwanangu.
Ah.
Mtoto alivyokuwa mkali. Ah, mtoto mkali sana.
Ah, pole tu, mimi nikupe pole ndugu yangu.
Da? Mtoto mkali. Lakini umesikia? Sasa umesikia nani familia?
Kwa hapa mwanangu.
Ndio wewe ndio umesema ujala.
Ah, sijala, na njaa kinoma. Sina hata mia, nina njaa kweli. Mimi ningepata sehemu ya kula hivi. Fike tu sehemu nile basi.
Ila hela unayo, ila sehemu ya kula wewe ndio una.
Hela ningekuwa nayo ningelalamika njaa.
Ah, kumbe hela una na njaa nayo unayo.
Na njaa eh. Sasa mimi ningepata tu sehemu ya kula.
Ah, kula kwako majanga.